Kina pekenya pekenya, yani kinasema fanya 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 fanya.
Uliwezaje sasa kuwashawishi wale watoto wenzio sasa ukiwa darasa la tano ulikuwa unafanyaje fanyaje?
Wale mimi nilikuwa na maana mimi tunajuana, tunajuana watu wenye tabia hizo na watu wanaopenda vitu kama hivyo, kwa tunajuana.
Mm. Okay. Najua naje sasa.
Kuna ishara ambayo yani mimi namfahamu yeye, nami kuna watu ambao naniunganisha nao kwamba ukitaka ufanye kitu fulani nenda kwa fulani.
Mm.
Kwa mimi
Sasa kipindi hicho ulikuwa na darasa la tano shuleni.
darasa la tano, kuna watu ambao walikuja kuna akili shule pale, walitokea shule za Ndandaro, kuna shule kukalili shule ya Mbugani pale.
Mm. Walikuja kukalili.
Sasa wengi wao sana ni
Wazazi tunalo la kujifunza hapo. Nadhani kuwasimamia watoto wetu, lakini pia tusiwe busy sana na watoto wetu, lakini pia pale mtoto anapokuwa unaona kuna taarifa ambayo anakupatia, basi haitakiwi kuipuuza. Na sio Cloud tu, ukiangalia wengi sana ambao wanafanya haya mambo unakuta ni kwa sababu utakuta kila mtu ana historia inayofanana na Cloud. Yaani wachache ambao wameanzia ukubwani, lakini wengi unakuta anakuambia nilifanyiwa nikiwa shule, nikiwa boarding, nilifanyiwa sijui nilifanyiwa na mjomba, alafu baada ya hapo unakuta anaamua kuwa shoga mazima. Sasa leo nadhani ndo nimempata Cloud vile anavyokuwa anaongea kwamba mtoto akishafanyiwa vile, basi kuna kitu ambacho kinakuwa kinaingia, anaanza kuona kama miwasho, anaanza kutafuta mtu ambaye sasa anaweza akakidhi zile akamkidhi akakidhi zile haja zake, lakini yeye kama yeye anakuwa hatamani kufanya vile, ila kile kitu kinakuwa kinamlazimisha kufanya hivyo. La nne ndipo ulifanyiwa hivyo. Baada ya kufanyiwa hivyo, nini kikaendelea kwenye maisha yako mpaka leo hii kufika hapa?
kitu ambacho kiliendelea mimi baada ya kufanyiwa hicho kitendo, nilijitahidi kuambia ndugu zangu, licha na ndugu zangu, nilijitahidi, babangu mimi mfanya biashara, nikajitahidi kuambia rafiki zake wakubwa wakubwa pale mjini, mimi nasumbuliwa moja mbili tatu.
Mm.
Na ilitokea stage muda mwingine nilikuwa najinyea kabisa, yani mavi yanadondoka kabisa, lakini nikaendelea kumwomba Mungu, japo nilikuwa sisali, nikasema Mungu tu nisaidie.
Ni baada ya tukio lile au ukiwa mdogo hivyo hivyo uliendelea?
Baada ya tukio lile kutokea, maana ule mchezo nikaa nafanya, yani nikijisikia tu hamu nafanya.
Mm. Ina maana baada ya lile tukio ulianza kujisikia hamu
Baada ya kufanywa hicho kitu kitendo, nikaendelea tu kukifanya.
ukiwa na darasa hilo
Wakati hapo nipo la tano, nimeingia la tano, na nilikuwa nafanya hata na wenzangu shuleni, maana nilishindwa kujizuia.
yani unakuwa unahisi nini mpaka kinakusukuma ufanye hivyo?
Kitu ambacho kinatokea kama mwasho, yani huku ni haja kubwa, inatokea mwasho kama kitu kama kina pekenya pekenya, yani kinasema fanya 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 fanya.
Mm. Uliwezaje sasa kuwashawishi wale watoto wenzio sasa ukiwa darasa la tano ulikuwa unafanyaje fanyaje?
Wale mimi nilikuwa na maana mimi tunajuana, tunajuana watu wenye tabia hizo na watu wanaopenda vitu kama hivyo, kwa tunajuana.
Mm. Okay. Najua naje sasa.
Kuna ishara ambayo yani mimi namfahamu yeye, nami kuna watu ambao naniunganisha nao kwamba ukitaka ufanye kitu fulani nenda kwa fulani.
Mm.
Kwa mimi
Sasa kipindi hicho ulikuwa na darasa la tano shuleni.
darasa la tano, kuna watu ambao walikuja kuna akili shule pale, walitokea shule za Ndandaro, kuna shule kukalili shule ya Mbugani pale.
Mm. Walikuja kukalili.
Sasa wengi wao sana ni watu wazima wazima, walikuwa na umri kama kwangu hivi hivi, lakini mimi nilikuwa Mdogo mdogo afu mfupi mnene.
Mm. Mm.
Kwa watu wakinitazama mimi wajua huyu ni mkubwa.
Mm-hmm.
Kwa nilishindwa kujizuia pale kipindi cha shule, nijitahidi kwenda kumwambia mwalimu mkuu. Nikamwambia mwalimu mkuu, nakwambia kwamba hiki kitu sio siri, ila nakwambia kwa sababu we ni mwalimu wangu, wewe ndio utanisaidia mimi. Basi nikamwambia mwalimu, mwalimu, mimi nina shida, nilifanywa moja mbili tatu na mtu fulani, alinipitia, alienda kinyume na maumbile yangu mimi, hatukukubaliana. Kwa mwalimu, muda wote mimi nikikaa hapa, hata ikigonga hata saa asubuhi, naomba nijage na nguo za nyumbani.
Kwa nini?
Mwalimu akasema kwa nini? Nikasema haja kubwa inatoka mara kwa mara.
Inatoka yenyewe.
Ehe, inatoka yenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikibeba hata pensi tatu hata tano zinatosha.
Mm.
Maana ushangaa nimebadilisha hii imechafuka, badilisha nimechafuka.
Inatoka na watu wengine wanaona au?
Kuona watu walikuwa waoni, maana ushangaa hapa ni muda wa mapumziko, nikila tu mioko, nikila labda nikisema nicheke au nifanyeje, yanatoka. Yakishatoka nilikuwa na mtindo, yani nikishaona hiyo dalili nilikuwa natoka spidi hapa hadi eneo la Kiladei, shule ya sekondari, kulikuwa na vyuo kutoka Kiladei hadi Mbugani sio mbali.
Mm. Mm.
Naenda kule na nao anafanyaje, nilikuwa namuomba walimu wa pale sana, naombeni mjisaidie, naingia nguo zangu na nao anafanyaje. Kindo kitu ambacho kilitokea.
Ulipomwambia mwalimu mkuu alisemaje?
Nilipomwambia mwalimu mkuu, mwalimu mkuu akasema ngoja niwasiliane na babako kama analijua hili, kama mamako analijua, siwezi kukuruhusu mimi uvae tu nguo za nyumbani, hapa ni shuleni.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema baba yetu sisi unaweza ukampigia simu kulingana na masuala yangu, akapuuzia.
Ndiyo. Mm.
Lakini kwa kuwa ni mwalimu anaweza kukusikiliza. Kwa hiyo mwalimu akapiga simu pale pale, katika loudspeaker, akamsalimia mheshimiwa diwani, za saizi nzuri, nipo na Cloud hapa, babangu ni diwani mpaka sasa hivi.
Baba yako ni diwani? Mm.
Basi akasema unaijua tatizo la mwanao, tatizo gani? Kwamba anajiachia sana haja kubwa. Akasema mimi sijui, ila chanzo chake unakifahamu. Akasema aliniambia tu juu juu, ila nilikuwa sijui. Basi mwalimu mkuu akasema mtoto hawezi kukuambia juu juu, lazima wewe unaelewa hili, lazima ufuatilie kama mzazi kwamba huyu mtoto amesema hiki, ametunga au ametungiwa.
Mm. Lazima ufuatilie kama mzazi. Yeah.
Basi mwalimu mkuu akasema Cloud, wewe hujali tuna nguo za nyumbani.
Mm.
Mwalimu mkuu alikuwa haamini pale pale, wakati tunaongea pale pale kitu kikatoka.
Mm.
Akasema hapa ndo nimeamini, futa futa hapo. Kuna mtu mitumba akaja anapita pita pale, mwalimu mkuu akaninunulia pensi pale nikavaa. Akasema hii nenda kafue huko chooni, kafua nikaianika.
Mm.
Kwa ndo hivyo jinsi ilivyotokea.
Kwa hiyo baada ya, ina maana hapo ukamaliza la saba ukiendelea kufanya hivyo. Na ulipokuwa ulikuwa unafanya, walikuwa wanakulipa au unafanya bure?
Wakati nimetoka kwenye tatizo hilo, kuna mtu ambaye alikuja akasema, Cloud, mimi ni fulani, jina lake sio anaitwa
Usilitaje. Mm.
mimi naitwa fulani, lakini nataka kuna biashara ambayo tunataka tuifanye mimi na wewe.
Mm. Mm-hmm.
Sasa biashara gani? Mimi nitakuwa nakulipa kiasi cha hela
Shilingi ngapi?
kuanzia 200,000.
Kwa muda gani? Kwa mwezi, kwa siku, kwa wiki?
Yaani kila siku.
Mm-hmm.
Yaani akiwa ananihitaji mimi naenda, ananipa 200,000 naondoka. Basi mimi nikasema ngoja kwanza nikafikirie, kama inawezekana nitakuja. Basi huyo ni mfanya biashara sana kiela pale.
Mm.
Nikatoka nikaenda sehemu nikaongea na ndugu wangu, nikamwambia Chale, swala la kwangu mimi lililotokea mnalifahamu na madhara yake mnajua. Mimi mkiniona hiki kitu sikitaki, mnisaidie, hebu nisaidieni.
Akasema utajua mwenyewe bwana, sisi kwa tuhusiki. Basi mi baada ya kukaa hapo nikamtafuta rafiki wa baba nikamwelekeza hali halisi, na akasema basi ngoja nikaongea na babako. Baba akaongea naye, ana majibu ya mkato mkato. Sasa mimi nikasema semba ukimbilia sina, hawa ndugu hawanitaki, huku baba anitaki, nitaenda wapi?
Alafu na huyu mwingine ndo atakuwa ananipa 200,000 kwa siku.
Nitaenda wapi sasa? Basi mimi nikaenda kwa yule jamaa, akananipa hela. Yule jamaa inawezekana sehemu kubwa sana yale mambo ilikuwa kama masharti, maana ni mtu ambaye ana mke na watoto, ilikuwa ni mambo kama masharti ili hela ziwe nyingi.
Ah, masharti ni mambo ya kishirikina.
Ili hela ziwe nyingi zimiminike.
Na alitambuaje wewe kama unajihusisha na mambo hayo?
Maana kwa
Au kuna namna ulikuwa unajiweka?
Ndio maana nasema kuna connection, yaani kuna mtu ambaye sisi pale Kyela tulimweka kama samba, yani kama muuza vitabu, yani kama vitabu hiki anauza,
Yaani anakuwepo wakala, kuna wakala special
wakala wa kutafutia watu hao. Kwa hiyo bwana anapiga simu, halo, namtaka fulani. Ah, leo nataka nilale na fulani, anakuja.
Au ni wa kiume?
Tunavaa nguo za kiume, lakini shangaa mtu mwingine anasema mimi nataka uvae kama kidada dada ili niwe na wewe. Sasa kwa kuwa umeshazoea uone kazi ngumu, unabidi tu ufanye. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya haya mambo, nampa mama hela, mama hela ilikuwa juu, hela inatoka.
Alikuwa hajui unafanya kazi gani na alikuwa haulizi.
Alikuwa hajui. Alikuja kujua baadaye kuna mtu ilo tukio lilivyokuja kutokea.
Lakini umesema ulianza kufanya hivyo tangu darasa La nne.
La nne.
Sasa ndio maana nauliza ulikuwa unatafuta nini? Au ndo vile ulivyoingiliwa kuna kitu kinabadilika kwenye mwili?
Yaani nilipofanyiwa hili jambo ni kitu ambacho kina, yani wameshakufanyia, wamekuingilia, amekuingia mwanamume wa kwanza, wa pili, wa tatu, labda wa tano, huku panakuwa panatanuka. Pakishatanuka kuna kitu ambacho kinakuja kama mwasho, yani Ehe, inakuwa kama mwasho, ni kitu ambacho ni kama hamu ya kitu fulani, yani unakihitaji.
kama ulivyoelezea mwanzoni.
Kwa hiyo inakulazimu uvae hizo nguo za kike.
Ishawahi kutokea labda imekutokea hiyo hamu sasa, alafu wale watu wako hawapo, labda ukataka hata kumpa mtu fedha ili umalize haja zako?
Hiyo kwa mtu ambaye namfahamu au namjua ana mambo hayo,
Ndo unampatia fedha?
labda ni mtu wangu naweza nikampa hela, au sio mtu wangu naweza nikampa hela. Maana pale nakuwa nimetingwa, kwa nampa hela, tunafanya haya mambo, basi yeye anatembea zake, mimi natembea na changu. Lengo na dhumuni, kuna kitu ambacho nasema iwe siri kati yangu na kwako. Hata tukikutana barabarani hakuna salamu, yaani tusijuane, kitu ambacho kimeshafanyika tumeachana pale pale.
Mnaifanya kama mjuani. Aise, hapo likuja likitokea tena, ndo tutatafutana tena kwa siri.
Tutafutana tena.
Aise, inaumiza sana, inaumiza sana, na wazazi tunalo la kujifunza hapo. Nadhani kuwasimamia watoto wetu, lakini pia tusiwe busy sana na watoto wetu, lakini pia pale mtoto anapokuwa unaona kuna taarifa ambayo anakupatia, basi haitakiwi kuipuuza. Na sio Cloud tu, ukiangalia wengi sana ambao wanafanya haya mambo unakuta ni kwa sababu utakuta kila mtu ana historia inayofanana na Cloud. Yaani wachache ambao wameanzia ukubwani, lakini wengi unakuta anakuambia nilifanyiwa nikiwa shule, nikiwa boarding, nilifanyiwa sijui nilifanyiwa na mjomba, alafu baada ya hapo unakuta anaamua kuwa shoga mazima. Sasa leo nadhani ndo nimempata Cloud vile anavyokuwa anaongea kwamba Mtoto akishafanyiwa vile, basi kuna kitu ambacho kinakuwa kinaingia, anaanza kuona kama miwasho, anaanza kutafuta mtu ambaye sasa anaweza akakidhi zile akamkidhi akakidhi zile haja zake, lakini yeye kama yeye anakuwa hatamani kufanya vile, ila kile kitu kinakuwa kinamlazimisha kufanya hivyo.